Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, kuungana nasi tafadhali na kuomba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu ambalo linasomeka subscribe. Ukigusa neno hilo utakuwa pamoja nasi, lakini pia usisahau kuturn on notification na usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi kuhusiana na habari yetu ya siku ya leo. Basi ndugu mtazamaji wangu, tu ikumbukwe kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, ikiwa leo ni tarehe 7 pia mwezi wa 9 mwaka 2019, Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Tundu Antipas Lissu anaweza kuadhimisha miaka yake miwili kamili toka kushambuliwa kwa risasi na watu ambao wasiojulikana. Basi ndugu mtazamaji wangu, tukio hili lilitokea majira ya saa 7 mchana ambapo baadhi ya vyombo vya habari vikubwa duniani viliweza kuripoti tukio hili, ambapo chombo hicho ni kama Al Jazeera na BBC. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kumaliza vikao vyake vya bunge vya mapema asubuhi, aliweza kuondoka katika kiwanja cha bunge na kuelekea sehemu ambako alikuwa anaishi, eneo ambalo pia ni la serikali, ambapo alikuwa anaishi Area D. Lakini kwa mujibu wa maelezo, inasemekana Mheshimiwa Lissu ilionekana akiwa anafuatwa na gari nyuma, ambapo gari hilo lilikuwa ni Nissan Patrol na yeye akiwa anatumia gari aina ya V8. Baada ya kufika getini hapo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiongozana na dereva wake waliweza kuingia na kufika mahali ambapo alikuwa anaishi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini kabla hawajashuka kwenye gari hilo, ndipo ghafla waliwezwa kushambuliwa kwa risasi. Inasemekana ni risasi takriban 32, lakini ambazo inasemekana zilizoweza kumkuta Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu zilikuwa ni risasi 16, ambapo kati ya hizo risasi 16 mguu wake ndio uliweza kujeruhiwa sana, mguu wake wa kushoto ambao mpaka sasa umeshindwa kutengemaa vizuri. Basi ndugu mtazamaji wangu, baada ya hapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kupatiwa huduma ya kwanza na wafanyakazi wa ndani ambao walikuwa ni majirani zake, na hivyo kumwaisha hospitali ya Dodoma. Baada ya kumfikisha hospitali ya Dodoma, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kupatiwa tena huduma ya kwanza, yani ya kimatibabu, na baadaye kupelekwa nje ya nchi, yani Nairobi, kwa usafiri wa ndege. Na hapo unapoweza kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu tayari yuko nchini Kenya akiendelea na matibabu. Basi baada ya kufika hapo nchini Kenya, Mheshimiwa Tundu Lissu aliendelea na matibabu ya hapa na pale, na baadaye aliweza kusafiri kutoka nchini Kenya kuelekea nchini Ubelgiji kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba baadhi ya viongozi wameweza kutokea na kuandika ujumbe fupi kuhusiana na tukio zima lililoweza kumsibu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na mmojawapo ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye yeye ameweza kuandika kwamba leo imetimia miaka miwili tangu shambulizi lililokusudia kumuua mbunge mwenzetu Bwana Tundu Lissu. Tunashukuru sana Mungu kwa uwezo wake na maajabu yake ambayo yamemweka hai mwenzetu, na sasa amepona na kuweza kushiriki nasi katika mapambano ya kuhami na kukomoza demokrasia yetu hapa nchini. Lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameweza kusema kwamba Mungu ni yule yule, Mungu wa jana, leo na hata milele, habadiliki. Tulimuomba akatenda, tunamuomba anatenda, na tutamuomba ataendelea kutenda kama alivyotenda miaka miwili iliyopita siku kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 9. Wanadamu huwa tunaiwaza kesho, hatujui itakuwaje, lakini Mungu alishatujua hata kabla ya kuzaliwa kwetu na alijua mwisho wetu. Na kwa sababu tunaamini Mungu, Na tunamuomba, na kwa kuwa ni mwaminifu na hachelewi wala hajawahi, hapo ndipo unapojua Mungu ndiye injinia wa maisha ya kila mmoja wetu. Mungu tunakushukuru kwa kumponya Mheshimiwa Lissu, kumtunza, kumlinda kutoka kwenye mikono ya yule mwovu shetani. Kila mwanadamu anayeishi basi ndani yake kuna kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kama hakuna kusudi lake Mungu, basi Septemba 7 mwezi wa 9 mwaka 2017 Mheshimiwa Lissu angeweza kupoteza maisha. Lakini Mungu ndiye mlinzi wa maisha ya kila mtu. Hakuna anayeweza kutoa uhai wa mtu kama Mungu hajapanga. Basi Mheshimiwa MBOWE akamaliza kwa kusema Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ufahamu kwamba Mheshimiwa Lissu yuko katika maandalizi ya kurejea hapa nchini. Kwa hivyo muda wowote anaweza kuanza safari yake kurudi hapa nchini. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment, kulike, lakini pia usiache kushare utakapoweza kupendezwa nayo. Basi asante mpaka kwa muda mwingine tena.